Karibuni sana. Karibuni sana Mr. Adams. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibu sana mzee Patugi.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Karibu sana, karibu sana. Ni awamu ya pili basi tukitaka kuzungumza kuhusu sasa vile nimekuambia kazi hazipatikani, na tumesikia vijana wengi sana wanalalamika wakisema kazi hakuna. Vijana ni kama hawa na wale wadogo wadogo sasa wenye wajafanya kazi sana, tuseme kazi wanaitafuta, na wengine wao wamekuwa wakitafuta kazi ambayo wamesomea. Mi nilienda kufanya course ama nilienda kusomea university kazi ya walimu. Sasa saa hii kazi ya walimu iko wapi? Na mimi nimemaliza masomo. Mwingine ako na digrii zake, alikuwa anasomea kazi ya nurses ama ni daktari mkubwa, lakini ni daktari mkubwa kwa vitabu, lakini pale kuajiriwa ama kupata hiyo nafasi ya kuajiriwa akuwe kazi kama vile yeye alikuwa anafikiri ataajiriwa inakosekana. Na sasa yeye ako na digrii zake already, yeye ni daktari, lakini kazi hapati. Hapo ndipo tutaingia kwa mzee wetu hapa ndiye aweze kutufafanulia kinagaubaga ni nini inakula ingine. Hivyo ndivyo imekuwa tangu kitambo ama ni sasa hivi tuko mambo imekuwa ngumu? Mzee, karibu sana. Yes, nafikiri maswali yetu umesikia mzuri kabisa yenye tuko nayo. Vijana wanahangaika, tungetaka direct tuende tu kwa point, utuambie mambo vile iko saa hii na kitambo kuko na tofauti ama wewe unaona mambo namna gani?
Kwa kweli okay, nashukuru kwa hii nafasi ingine katika hii awamu ya pili, na kujibu swali lako moja kwa moja ni kwamba mambo ni tofauti.
Aha. Aha.
Ni tofauti kwa nini? Kwa sababu mimi nikiwa kijana, hata nikiwa bado sijamaliza shule, mzee wangu alikuwa na baba yangu alikuwa ananiambia wakati wao akiwa form 2,
Aha. Mhm. Mhm. Ehe.
maofisa kutoka serikali, kutoka mashirika tofauti walikuwa kuja mashule kuandikisha vijana, ukimaliza shule ukuje, tunakuhitaji.
Mhm. Ehe. Aya. Unaenda kazi. Mhm. Mhm.
Walikuwa wanatoka shule wanaenda kazini, sababu kulikuwa hakuna watu wenye ambao wamesoma wanaweza kufanya hizo kazi.
Wanaenda kazi direct. Hakuna watu wamesoma hiyo wakati.
Kwa hivyo walikuwa wanatoka hata kabla hawajamaliza shule, already walikuwa wamepata kazi, wamebukiwa
Aha. Walikuwanga already wamebukiwa. Kwa hivyo atamaliza kama ameenda kazi.
kazini.
Ehe.
Ilipofika wakati wetu pia haikuwa mbaya sana, isipokuwa hata kuna Daudi Kabaka aliimba kwamba anasumbuliwa sababu hana kazi, na ilikuwa hata kama mimi sijatoka shule alikuwa na kazi.
Hana kazi.
Kwa hivyo shida ya kazi ilikuwa ni ya kitambo,
Ehe. Ehe, kukosa ni wakati wa kitambo, si sasa imeanza.
lakini sasa hii imeanza, lakini sasa hii imekuwa wazi.
Imekuwa wazi kabisa.
Lakini swali ni kwamba
Mhm.
ni kazi hakuna ama nini imefanyika?
Ehe.
Manake lazima uangalie population pia imeongezeka.
Ehe.
Zile nafasi chache zilizokuwekwa wakati ule watu wameongezeka.
Mhm. Wameongezeka sana.
Kwa hivyo hizo kazi hazipatikani, hazitoshi.
Hazipatikani vile. Mhm.
Na kwa nini hazitoshi? Kwa sababu tangu wakati wa ukoloni tulikuwa tukipelekwa shule tusome ili tuandikwe.
Ehe. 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 Ili tuandikwe. Si hapo ndipo tuko sasa.
Hapo ndio makosa ilianzia hapo.
Ehe.
Tulikuwa tupelekwe kusoma tujielewe, tujue vitu ambazo tunaweza kujifanyia, tujue ni biashara gani inaweza fanya.
Ehe. Ndio tuandikwe. Ukweli. Ehe.
Tulikuwa tumeandikwa tunasoma twende tukaandikwe, na huko kuandikwa kumeisha,
Ehe. Kwa hivi saa hii kuandikwa kumeisha.
kumeisha, kumepungua.
Kenye kimebaki saa hii ni unataka kusema ni mimi ama mtoto wangu akisoma anasoma ajielewe, ajue ni nini anaweza fanya.
Ndio maana hii syllabus mpya imetoka, watoto wakiwa wadogo wanatafuta talanta zao ili zikuzwe, ndio baadaye hiyo talanta imwajiri.
Ehe. Ehe. Ehe.
Manake elimu ilipokuja, elimu ilikuja na wazungu.
Ehe. Ehe.
Wazungu walipokuja na ukoloni wao walikuwa wana, si ndio?
Ai ai. Ehe.
Zamani sisi tulikuwa hatusomi mambo ya kizungu sisi, mimi siku yako, wazee wetu, wakuka wetu, hakukuwa na hii elimu tunafundishwa, hakukuwa na kama wazungu wangekuja tuishi vile tulikuwa tunaishi zamani, mababu zetu wanaishi zamani, kungekuwa hakuna kazi.
Ehe. Au kuwa na hiyo. Ehe. Ehe.
Aya, Angekuwa na shughuli yake kila mtu.
Kila mtu angekuwa na shughuli yake, sababu kulikuwa na shughuli mashamba nini, kulikuwa na shughuli.
Ehe.
Lakini mzungu alipokuja akataka tuwe kama kwao, tuwe na madaktari, tuwe na walimu, tuwe na hivi.
Hapo sasa. Ehe.
Na tulikuwa tunaandikwa, tunasomeshwa ili tukafanyie wazungu. Kwa hiyo kazi nafasi ambazo ni chache.
Ehe.
Na tukafundishwa watu wengi, ili tupate kazi. Kazi zimeisha.
Kazi zimeisha.
Kwa hivyo tutafanya nini?
Hata nje sasa hatuendi sana. Juu hata wao wanalia kazi. Ehe. Kwa hivyo sasa kwa saa hii pale tumefika. Unaona kama sisi tulisoma wengi? Unaona tunaweza soma wengi kuliko wale walikuwa wanatakikana. Ama ni kusoma tulisoma sisi wote tukakuwa sasa hata mwenye kuandika na mwenye kuandikwa wote wamesomea kitu moja. Ama ni vijana wamekuwa wengi kuliko kazi ile inapatikana.
Makosa ile ilikuwa kusoma si vibaya, elimu si mbaya, hata baada ya kufundishwa vile tulifundishwa, elimu si mbaya.
Ehe. Ehe. Ehe.
Shida ni kwamba tuliambiwa, hata mimi nikiwa mdogo tuliambiwa soma vizuri upate kazi.
Upate kazi.
Tungeambiwa soma vizuri ndio ujimudu, ujue vile utaendeleza maisha yako.
Ehe. Ndio ujijue. Ai, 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 hapo sasa.
Lakini kila mtu yuko university anasoma akaandikwe.
Ehe. Aende akaajiriwe.
Kazi ziko wapi? Unaona?
Kazi hakuna.
Elimu ni mzuri maanake inatufunua.
Ehe, tunakuwa sharp.
Lakini tusifunuliwe eti sababu tunaenda kuandikwa.
Kazi hakuna.
Wale wataandikwa waandikwe.
Ehe.
Wale hawa, na tena shida ingine ilikuwa ni kwa sababu mimi nimesoma, nimekuwa mwalimu, nataka watoto wangu pia wawe walimu.
Ehe. Ehe. Wawe walimu.
Unaforce mtoto akasomee ualimu, ama unaforce mtoto akasome awe daktari kama wewe, na labda hiyo sio calling yake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hivyo unaweza kuona mtu ana madigrii matatu lakini na anafanya sababu alifosiwa.
Alifosiwa.
Yeye moyo wake kama ingekuwa wakati ule wa zamani ya talent zake angesomea upande mwingine na angejiandika.
Ehe. Angesomea angejiandika.
Ya, lakini sasa unaona kuna huyu amesomea ualimu, labda alifosiwa kusoma ualimu lakini hakuna kazi.
Ehe. Lakini hakuna kazi.
Lakini kama angejituma vile anavyojielewa, asome kulingana na talent yake, angekuwa amejiandika.
Ehe. Ehe. Sasa hivi vijana wameweza kufanukiwa. Kitambo watu walikuwa wanasoma ndio waajiriwe kazi. Lakini kwa saa hii wewe soma uelewe vile unafaa kufanya kazi zako huku duniani.
Kuna kitu ingine inaitwa kujituma.
Ehe.
Kama okay, hakuna kazi. Sasa utashinda umekaa barabarani sababu hakuna kazi.
Haufai kukaa kwa barabara.
Kuna kitu unajituma, na nini naweza fanya hata kama sikusomea hiyo line, na nini naweza fanya na nifaidike.
Ehe. Ehe.
Na kitu ingine, elimu imetiliwa mkazo sana, mpaka hasa elimu ya kwenda kuandikwa.
Aha. Ehe. Ehe.
Hasa ikawa wale ambao hawakupita form 4 ama primary wanaonekana ni bure.
Ehe. Wanakosa kazi wao.
Wanaonekana ni bure. Hawana, yani society na waona ni watu bure.
Ni bure.
Lakini unajua wale ambao wana drop out of school kama Bill Gates hakumaliza shule, lakini hao ambao wametoka form 4 hawakumaliza, hawakwenda university, walifail, wanaenda wanaanzisha mabiashara zao, wanaandika wale ambao walisoma mpaka university.
Ehe. Ehe. Hakumaliza. Ehe. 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 Wale walisoma sana. Hapo tumesoma kitu. Kwa hiyo tusikize sasa naye kwa Adams, sababu wao ndio wamekuja wakiwa nyuma ya mzee hapo hapo hapo. Hao ndio wamekuwa wanamaliza kazi zile tulikuwa tunaitiwa na mzungu bwana, si ndio? Wacha na yeye aniambie kulingana sasa vile anaonelea mzuri sana, wameshakuwa wengi sasa kuliko zile kazi zinasomewa. Yeye anaona hao vijana wakijituma namna gani, ama wale watu wako wakijituma namna gani, na yeye anaweza wapea ushauri gani? Ehe.
Asante sana.
Mhm.
Kwangu mimi nikiangalia naweza sema kama venye mzee amesema kujituma.
Ehe. Aha.
Hiyo ni kitu moja inakuanga muhimu sana.
Aha.
Kwa sababu gani? Sasa mimi ni driver.
Aha.
Kazi ya dereva watu wengi wakiangalia wanaonanga ni starehe.
Aha. Ni starehe. Ehe.
Kukalia kiti, kukanyaga mafuta na steering.
Ati na kuzunguka hivi, ati na kuzunguka hivi na gari kidogo.
Na steering. Watu wengi wanaonanga ni kama starehe.
Ehe.
Na kwa ile muda tumefanya kazi na Kifagio kama dereva wake,
Ehe. Ehe.
Kifagio anaweza kuambia alikuwa anapata saa zingine nimekaa kwa gari
Ehe.
Ananiongelesha hata sielewi anasema nini kwa sababu nimechoka, mpaka ananiambia we, hebu nenda na uzime simu ukuje kesho.
Amechoka. Ehe. Tupatane kesho, wala nikikuita usirudi kazini leo.
Hata nikikuita usikuje.
Ehe.
Kwa sababu anaona huyu mtu amechoka.
Amechoka.
Ile kazi ni kujituma.
Ni kujituma.
Na hata ukipatiwa basi, upatiwe mini basi hapa na Desire akwambie chukua hii gari uende kazi, lazima ujitume.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa sababu gani? Lazima uamke mapema, ushinde na hiyo gari na ufuge jioni ukiwa umechelewa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sio ni kujituma.
Hiyo ni kujituma.
Na tukianza mbali sana, tuseme tuangalie mtu anaitwa Kifagio.
Ehe. Ehe.
Kifagio akikubali kukupatia kastori yake kutoka mahali alianzia ndio aitwe Kifagio.
Nzuri. Ehe.
Utasikia huyo mtu alijituma.
Kwani alizochokora kwanza?
Alikuwa chokora Kifagio.
Ehe. Aiya, uko na mambo bwana.
Alikuwa chokora Kifagio, akajituma.
Ehe. Mhm.
Na hiyo kujituma ikaleta faida yake mpaka amefika mahali amefika saa hii.
Mhm. Ehe.
Kwa hivyo kujituma ni kitu ya kwanza muhimu.
Ehe.
Na mambo na kusoma,
Mhm.
naweza sema kusoma ni muhimu.
Mhm.
Lakini hata ukisoma
Mhm.
jaribu kufikiria, ninasoma niajiriwe
Mhm. Mhm.
ama ninasoma nielevuke kimaisha.
Ehe. Kimaisha. Hapo ndipo tuko.
Kwa sababu gani?
Ehe.
Unaweza soma
Mhm.
ukose kazi.
Ehe.
Hao vijana unaona town wakizunguka na maandamano, wengi wao wako na madigrii, wamesoma,
Ehe. Ehe. Ehe.
wamepeleka mafomu zao na ma-CV zao na kuomba kazi kwa maofisi mingi, wamesunguka, wamechoka.
Wamezunguka mtaa. Ehe. Ehe.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Kama mzee venye amesema, kitambo kulikuwa nafasi za kuajiriwa, lakini watu wa kuajiriwa hawakuwa juu hawajasoma.
Mhm. Mhm. Na ukaandikwa. Ehe. Hapo sasa, hapo sasa.
Wenye walikuwa wanasoma walikuwa wanamaliza shule kama wameajiriwa,
Wameajiriwa sababu walikuwa wachache.
kwa sababu walikuwa wachache.
Ehe.
Saa hii tumesoma sisi wote, tunataka kazi, na kazi ni kidogo, haitoshi.
Ehe. Mhm. Ni kidogo kuliko sisi wenye wamesoma. Ehe.
Kwa sababu kwa hivyo lazima ujue mimi nasoma nielevuke namna ya kuishi kimaisha, yaani kimaisha, uelevuke kuishi.
Ehe. Mhm. Hapo wacha nikukatie hapo. Hapo ndipo napo Adams ameweza kuweka nguvu na akasema sasa wakati ni sasa wa kujua talenti zetu tutazifanyisha kazi namna gani, sababu sisi sote sasa tumekuwa tumesoma, lakini zile kazi ambaye tunaitwa pale ni kidogo kuliko wenye wamesoma. Kwa hivyo wewe ukiwa pale, ukiwa kijana, ukiwa Gen Z, kumbuka watu wote wamesoma, hata wewe umesoma. Sasa jiulize, ile talent wewe uko nayo ndio uifanyise kazi, uniandike mimi na ujiandike wewe, iko wapi? Hiyo ndio tunataka sasa, sababu pale kwa ofisi, wacha nikwambie, wasee hawalitai haraka. Najua hawalitai haraka. Jiangalie kwenyu, mlikuwa sita, ninyi wote mmesoma, na vile mmesoma nyinyi wote mnataka kuwa mwalimu ama jeshi, lakini ukiangalia hizo ofisi unataka kukua na mko watu watano, ni wangapi wameretire? Kwa hivyo tunajaribu kusema namna gani? Tunasema sasa ni wakati wako uchemze mbongo. Wewe ni wakati wako ujue zile talent umewekwa kwa hiyo mwili wako na kwa akili yako ni gani, ndio wewe uamuke sasa, usifanyise kazi ndio siweze kusaidia mimi na mwingine. Tuko pamoja.
Je, una shauku ya vyombo vya habari na hadithi? Kifagio Media Team inakutafuta. Tunaajiri wafanyikazi wa vyombo vya habari wenye vipaji. Ikiwa una ujuzi wa kurekodi filamu, kuhariri na kuwa na jicho pevu kwa undani, tunataka kusikia kutoka kwako. Tutumie klipu ya onyesho ya dakika 1 inayoonyesha ustadi wako wa media na ubunifu. Tuma ombi sasa na uwe sehemu ya timu ya Kifagio Media. Wasilisha klipu yako ya onyesho kwenye mtandao wetu wa WhatsApp, Kifagio Media Team, ambapo ubunifu wako unang'aa.
Tukimalizia, semeni hawa vijana kama watakubali sasa kuamuka na waseme Wanataka kufanyisha kazi zao, wanataka kufanyisha yani talenti zao kazi. Nyinyi kama wazee mtawaunga mkono ama mtawaachilia vijana wahangaike bado wakiwa na talenti zao? Kwa hiyo tusikize Bwana Adams vile atasema, halafu tumalizie kwa mzee. Nyinyi mtawaunga mkono ama mtasema hizi kazi ni sawana? Mtasema hizi kazi si kama zile zetu? Mtasema namna gani? Mko ready kuwaunga mkono kwa talenti za vijana?
Mimi kitu naweza sema,
Ehe.
nipeane for example na mimi.
Ehe.
Mimi wakati nilianza kufanya kazi, nimemaliza mambo ya masomo, hata kama sikuenda mbali, mahali tu nilifikisha.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mimi sijawahi chagua kazi.
Hujawahi chagua kazi.
Bora pesa.
Bora ni pesa.
Kwa sababu gani? Hata kama nimeenda kutoa sewage, ama mimi nimeenda kuchungia mtu ng'ombe, ama nimeenda kufanya kazi yoyote ile, tukipatana na wewe kwa hoteli,
Ehe. Mhm. Ehe. Ehe.
uitishe chakula yako hapo na mimi niitishe yangu hapa, ile pesa unalipa na ile mimi nalipa, mtu wa kuuza hoteli atajua huyu ametoka kwa ofisi ama huyu ametoka kuchunga ng'ombe.
Ehe. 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 Hataweza kujua, lakini swali ni je, hawa vijana sasa, ujue vijana wanajiandaa venye mliona wakianzia kujitokeza, sasa ni wakati wameanzia kujijua, na wakijijua ndio watamletea zile vitu wako nazo kwa akili. Sasa nyinyi mko ready kama wazee kuwaunga mkono?
Tuko ready.
Ehe.
Wale vijana hawana kazi, wakuje, mtu ajitokeze na ile kitu anajua idea yake yenye anajua anaweza fanya.
Ehe. Ehe. Idea. Ehe.
Huyo mwingine pia, huyo mwingine pia.
Kwa hivyo ehe.
Akikuja, wewe kama yako ni hii, anza tu pole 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 pole.
Ehe. Ehe. Pole pole, usije ukavinyilia wenye umekuta ama ehe.
Anza. Usikimbie, usikimbie.
Kwa hivyo kuja pole pole, kuna venye unaweza kuja
Mswahili anasemanga moja pole, mwenda pole hajikwai, na hata akijikwaa haanguki.
eh, ajiwai na chelewa chelewa, nayo utasema namna gani?
Sasa kuchelewa chelewa ni kusema ako na talent lakini bado amelala,
Ehe. Ehe. Bado wamelala,
na miaka miaka ingine 5 6 ikikuja, ataanza kama hako na madevu, ataanza kwenda kinyozi kunyole.
haina songa. Ehe. Ehe. Kwa hivi vijana wajitokeze na waamuke na talenti zao.
Vijana, kama umesoma umemaliza masomo na hujapata kazi, wewe tafuta, toka na talent yako,
Ehe. Ehe. Tuione tutaikubali.
tuione tuikubali. Hata wenye kuiba manyimbo
Hapo. Wacha nikupigie makofi hapo sababu ya kushauri vijana na kuambia basi mnawangoja. Tunataka kuona sasa ni kipi wanaweza leta hata wao wapandilize zile mashida ziko Kenya.
tunawangoja. Ya.
Si ndio? Watusaidie kumaliza zile mashida ziko wapi? Kenya.
Siko Kenya.
Patia mzee naye apee vijana ushauri. Ndio vijana wakijipanga. Hapa nimesikia umesema wakijipanga wakuje pole pole. Sasa sijui mzee naye atawaambia kujeni tukae kwa uwanja tupatane tuongelee hiyo mambo yenu, ama atawaambia namna gani? Wewe usikize mzee naye atasema.
Ukiangalia hii wiki ile maandamano ilikuwa, hiyo energy na ujuzi na akili iliyotumiwa kutengeneza maandamano ikitumiwa kwa kitu ambayo itawainua kusaidiana, ni kitu utaona vile wanaweza ku succeed.
Ehe. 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 Ni ya kusaidiana. Ehe. Ehe, ehe, wanasucceed kabisa.
Na wengi wao ni kwamba hawajaamka,
Ehe. Wanje amuka, au ndio tunawaambia sasa wakati ni sasa wa kuamka.
waamke na wajitokeze.
Wajitokeze sasa.
Na mimi najua mzee yeyote mwenye hekima lazima atajitokeza kuwasaidia.
Ehe.
Na pia serikali yenyewe hata kama inaleta mataxes, kuna youth fund ilijua vijana wanahitaji kusaidiwa.
Ehe. Ehe. Ehe, youth fund na Uwezo Fund iko.
Uwezo Fund, hiyo kuna hiyo inaitwa Uwezo Fund, na pia kulikuwa na Youth Fund.
Ehe. Mhm.
Lakini tunaona pia wengi waliochukua hiyo Uwezo Fund ama Youth Fund walitumia vibaya, wanachukua loan lakini hawalipi.
Ehe. Hawalipi.
Kwa hivyo hata wakisaidiwa, kusaidiwa pia ni kupata elimu ya kujua hata kama utaanzisha, utakuwa na talanta uanzishe biashara, wasome jinsi ya kuweka vitabu, jinsi ya kurun hiyo biashara kwa jinsi ambayo haitafilisika.
Ni kupata elimu. Ehe. Mhm. Hapo sasa.
Kwa hivyo kuwa na talent lakini huna ujuzi wa kuikuza pia kuna changamoto.
Ehe. Mhm. Kuna changamoto kubwa sana.
Kwa hivyo usaidizi ule Watu wanaweza kuwapatia wazee vile umesema ni kuwaelimisha.
Ehe. Ehe.
Chunga hii pesa, hata ukipewa chunga namna hii, hata umeanza biashara peleka namna hii, badala ya kuchukua pesa na umeanza kupata biashara unaanza kutumia kwa njia zingine.
Ehe.
Kwa hivyo hiyo ndio pia usaidizi ambao unaweza pata na kuunga mkono na serikali pia, ingawa mimi si serikali, imetoa majukumu tofauti kama hiyo fund ambayo pia hatujui kama bado iko ama inatumiwa vizuri, lakini wanahitaji usaidizi zaidi, kuencouragewa ili wakuze vipawa vyao
Ehe. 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 Siko. Ehe. Wanahitaji usaidizi. Ehe.
na mapolytechnic kama wale wanapanda painting ziko, lakini unaonaga pia famili zingine
Aha. Aha. Aha.
talent fulani ikikuja kama ya muziki wanakatazwa, wanasema hiyo ni raha ama nini, lakini hawajui some of the richest people at the moment ni wanamuziki.
Aha. Hiyo ni raha bwana. Ehe.
Kwa hivyo wanabidi wawe encouraged na wasaidiwe hasa kimawazo na kuelimishwa jinsi ya kukuza biashara.
Hapo sasa.
Yeah.
Sisi ni kuongea tunaongea hapa, lakini pale nje wewe nao unatusikiza, unatuangalia, unajiangalilia na unasikia bado si point tunagusa. Tunasema hivi, wakati wa kutegemea wewe umesoma ndio uandikwe, huo wakati unakuja ukipungua sana. Ama nafasi ile inakuja ikipungua sana. Kwa hivi wewe unasoma na wewe wenye umesoma, kumbuka ni wakati wako wa kujitokeza, utuonyeshe kulingana nyinyi mlisoma na wewe mwingine na mwingine mlisoma, lakini hamjapata kazi. Ni nini mnaweza shikana mtuletee hata sisi tusaidiane kutatua hii masinda? Tuko pamoja. Venye tuliona hiyo nguvu ya kutengeneza maandamano, tushaona kuna vile mnaweza kuja na agenda ya kusaidia Kenya na tusaidike sana. Sasa nini? Juu nyinyi tunajua muko na tumemuona jinsi. Sasa ni nini ambayo mtaleta yenye itasaidia sisi wote kijumla? Unanielewa? Tusije tukasema sinda iko hapa, sijui sinda iko kwetu, sijui sinda iko na nani. Hapana. Kaeni chini mufikirie ni kipi mutaleta, tutatue masinda zetu Kenya. Tuko pamoja, tunaelewa na tunajua shida, changamoto yenu tunaelewa na tunajua masinda zenu, lakini ile kitu iko, kumbuka wewe uko na shida, mama yako ako na shida, na pia baba yako ako na shida, na kama kukaa yako bado yuko na shida. Sasa dawa ni gani? Dawa ni tushikane, tutumie sasa nafasi ile kuguza talenti zetu, ndio tuweze kuona ama hata sisi tutasaidia kuondoa masinda zenye siko Kenya. Alafu pande nyingine ya serikali, hawa vijana wakati tutaamua kujitokeza na kufanya kitu ya muhimu, nani huyu atakuja tushike mkono tuweze kufanikiza? Hiyo ndio swali yenye tunajiuliza, juu tuko na mambo mingi na najua tutaileta kwenyu, lakini swali ni je, sasa nyinyi mko ready kutushika mkono? Sababu ya nini? Saa ingine kuna vijana wanaletanga mambo ya muziki kama hivyo umesikia mzee ametaja, na wakati wameleta mambo ya muziki unakuta saa ingine wanaambiwa hii ni mambo ya raha. Sasa raundi hii tunamuomba mkuwe mkitushika mia kwa mia mkono ndio tuweze kujisaidia sisi nasi. Si hapo ni sawa? Wakenya, bye bye, mkiwa ndani ya Kifagio Media Team. Asanteni sana.